Neema na amani zitokazo kwa Mungu wetu ziwe pamoja nasi sasa tunaposikia ujumbe wa neno la Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasogea mbele zako Bwana, sisi wajoli na watoto wako, mfalme wa amani. Tuko mbele zako saa hii ambao tuko tayari kabisa kusikia neno lako Bwana. Naomba mfalme wa amani, Roho wako Mtakatifu, mwalimu mwema, akahudumu sasa, akihudumia watu wako na kuwafundisha neno lako. Najiweka mikononi mwako nikiwa kama chombo chako, nitumie kufikisha ujumbe wa neno lako Bwana. Pitisha neno lako ambalo umekusudia watu wako wasikie siku ya leo. Pitisha ndani yangu Bwana, watu wako wapate kulisikia. Najiweka mikononi mwako Mungu uliye hai. Anza nasi Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Tutasoma neno la Mungu katika Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 13 hadi wa 16. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu mlango ule wa 10. Tuanze mstari wa 13 na tutakoma katika mstari ule wa 16. Nami nasoma neno la Mungu kwa msaada wa Bwana. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Amen. Kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ni mwema kwetu, ambaye anatupa nafasi kila siku, hata ametupa nafasi ya kuiona siku ya leo, Jumapili ya tarehe 27, Jumapili ya mwisho kabisa katika mwezi huu wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema yake tu kwamba tupo hai leo, si kwa kustahili kwetu, wala kwa nguvu, wala kwa uweza, wala kwa akili tulizo nazo, ila neema yake ni nyingi kwetu kwamba hajatuangamiza hata tunaishi leo. Tunaongozwa na kichwa kinachosema tuwapende watoto wetu. Tuwapende watoto wetu. Kila mtu na asilimia kubwa ya tulioko mahali hapa tulipita katika kipindi hichi ambacho tuliitwa watoto. Kama miaka 12 ya kwanza baada tu ya kuzaliwa tulianza kuitumia tukiitwa watoto. Kipindi hichi kina mambo mengi, kina hatari nyingi, lakini pia kina usalama mwingi. Ni kipindi ambacho kinakuwa na matukio mbalimbali ambayo mengine hayawezi kufutika katika kumbukumbu za mtu hata siku atakapoondoka duniani. Lakini ni kipindi ambacho mtu anakaa katika hali ya kupendwa, lakini watu wanamjali na kumtazama, lakini akiwa katika utegemezi wa 100%. Mtoto mdogo anakuwa na sifa nyingi sana ambazo ziko ndani yake, na kubwa katika hiyo, ana upendo wa kweli. Hiyo ni sifa kubwa sana ambayo iko ndani ya mtoto mdogo. Ana upendo wa kweli, lakini anajua kutoa msamaha, na akisamehe anasamehe kweli. Mtoto mdogo hana maadui, kwani hata yule ambaye wanakosana baada ya dakika 5 ni marafiki, wanaendelea kufurahi na kucheza pamoja. Mtoto mdogo anapenda kujifunza, hasa kwa wakubwa zake wakiwemo wazazi wake, lakini anapenda zaidi kujifunza Habari za Mungu na mambo ya imani. Na hiki ni kitu kigumu kidogo kwetu kukitambua, lakini tunapowatazama watoto, anapokaa mahali watu wanaimba, kuna wakati na yeye anaanza kujifunza vile watu walivyokuwa wakiimba. Mtoto mdogo anapofikiri habari ya Mungu, anamtazama Mungu kama baba yake mzazi. Lakini mtoto mdogo ni mkweli, hajui kusema uongo. Na hata kama akifundishwa uongo, wakati mwingine sio rahisi kusimama katika huo uongo. Atasema kama ulivyomfundisha, lakini baadaye atasema kweli. Mtoto mmoja akaulizwa, baba yuko wapi? Akasema yuko ndani, lakini alituambia ukija useme ametoka. Alifundishwa uongo ya kwamba mtu fulani akija hapa mwambieni nimetoka, lakini alianza kusema kweli. Moyo wa mtoto umejaa kweli ndani yake. Yesu Kristo anasema walio mfano wa hao, walio mfano wa hao, ufalme wa Mungu ni wao. Lakini katika Injili ya Marko anasema asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Ili tuingie katika ufalme wa Mungu ni lazima tuwe kama watoto wadogo. Ni lazima mioyo yetu iwe kama ya watoto wadogo. Akili na mwili vikue katika mambo ambayo tunayasumbukia, lakini mioyo yetu ikue katika Kristo kama watoto wachanga. Petro anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa. Mtoto mdogo hasa ambaye hajaanza kula, chakula anachokipenda kuliko vyote ni maziwa. Mpaka atakapoachishwa kunyonya ndio mwisho wa kupenda maziwa. Lakini kama hajaachishwa, hata umpe chakula namna gani, lazima atahitaji na kunyonya maziwa. Ndivyo mioyo yetu inavyopaswa kutamani maziwa ya mbinguni ambayo ni neno la Mungu. Mara nyingine wako watu wanaojaribu kuzuia wengine kumwona Yesu. Watu walipomletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakajaribu kuzuia. Yesu Kristo anachukizwa sana anapoona mtu akijaribu kumzuia mwingine kumwona Yesu. Anawaambia, baada ya kuona wanafunzi wanajaribu kuwazuia watoto wasiende kwake, akachukizwa sana, akapata hasira sana, akachukia, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Mtu ambaye anaenda kwa Yesu hakuna wa kuweza kumzuia, kwa sababu Yesu amefungua njia ya watu kwenda kwake. Mara nyingine watoto wanapozungumza tunaweza tusiwaamini, tukaona kwamba ni watoto, lakini mara nyingi wanazungumza yale walioyabeba zaidi katika mioyo yao. Wanaomfuata Yesu, Yesu anawabariki. Watoto walipopelekwa kwa Yesu, akawachukua, akawakumbatia, akawabariki. Tunapomfuata Yesu anatubariki. Yako mambo ambayo yanaweza kutuzuia sisi tusimfuate Yesu, na mambo hayo ni mambo ya maisha tuliyo nayo, hata kazi tulizo nazo wakati mwingine zinaweza kutuzuia ili tusimfuate Yesu. Lakini Yesu amefungua mlango Akisema hakuna wa kuzuia kwamba sisi tumfuate yeye, kwa sababu hao wanaomfuata yeye ufalme wa Mungu ni wao. Methali anasema, mwanangu, yasikilize mausia ya baba yako, yasikilize mausia ya neno la Mungu yanayokuja kwetu leo. Mausia ya neno la Mungu ni sawa na sauti ya baba inayozungumza na mwanae, inayozungumza na mtoto wake ikimwelekeza mambo ya kutenda. Tuyasikilize mausia ya Mungu anayozungumza na sisi leo. Tutamani kukaa naye, tutamani kuishi naye kama mtoto anavyotamani kukaa kwa mama yake, kama mtoto anavyotamani kubebwa na mama yake, kama mtoto anavyotamani kubembelezwa na mama yake. Na sisi ndivyo tutamani kukaa kwa Mungu, tutamani kuishi ndani ya uwepo wa Mungu kwa namna hiyo, maana tukifanya hivyo tunaweza kupata ufalme wa Mungu. Yesu Kristo akasema, na walio mfano wa hao ufalme wa Mungu ni wao. Sehemu nyingine akasema, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Ili tuingie katika ufalme wa Mungu ni lazima tukubali kama watoto wadogo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasogea katika kiti chako cha enzi tukiomba uielekeze mioyo yetu kuwa kama ya watoto wadogo, ili tuweze kuingia katika ufalme wako. Mambo yote, majivuno yote ya kiutu uzima tunayaondoa kwetu. Tupe kunyenyekea kama watoto, tupe kutazama kama watoto, tupe kupenda na kusamehe kama watoto, ili tuje kuurithi ufalme wako. Kwa utukufu wa jina lako Yesu nimeomba, amen.